Halo. Poa. Sasa mbona mimi nimekuambia uniletee t-shirt size ndogo, umeniletea libwanga likubwa, nimevaa yani limenivaa mimi. Size yangu si unazijua, kwani mara ya kwanza kuchukua hizi t-shirt rafiki yangu? Ah, imekuwa kubwa kishenzi. Sema tu kwa vile ninaipenda hii timu lakini nisingeivaa kabisa yani. Mimi nimezoea hilo duka ndio maana nakuwa kila siku nachukua kwenu. Sasa mnavyoniangusha hivi. Sasa mimi badala watu waangalie mpira, nikienda uwanjani watu wanaanza kunishangaa mimi sasa kwamba ndo naipenda timu sana. Sio mbaya lakini. Kama zimeisha ibidi nivae tu hivi hivi. Timu inaendelea vizuri. Naipunguza wapi ndugu? Hii ukiipunguza lebo ya Yanga yenyewe itakaa huku kikwapani huku. Sasa Sport Pesa yenyewe itakaa sijui wapi. GSM itakaa sijui huku tumboni, hata sielewi. Sasa itakuwa ninashabikia timu au nini? Lebo inatakiwa ionekane hivi. Babu, hiyo ndio imeisha hiyo. Timu nzuri, haina shida hiyo kabisa. Yaani kuna watu wanaitamani hii Yanga lakini sasa wanashindwa watatokeaje kwa watu wakati wako sehemu nyingine. Wanaishia tu kuvaa jezi kwenye mioyo yao. Haji Manara mwenyewe akisema amesema na hafuti. Hamna. Ndo maana nimebidi nilichukua hivyo hivyo. Weka nyingi mzee, zitaisha zote. Yaani nakwambia Yanga inavyofanya vizuri. Kuna watu wanatamani watoke kwenye timu nyingine waingie huku kwetu, lakini sasa haiwezekani, wanaishilia tu kuvaa jezi zetu kwenye mioyo yao. Na wewe Haji Manara anavyopiga mwingi mzee na yeye kwenye maneno yake. Kuna linani force niharibie siku. Kuna limtu hapa linanisumbua sumbua hapa. Na sijui nani hata sijui niliiteje, mganga la kienyeji, maana naona damdamu tu hapa. Ndo hayo hayo, ngoja niongee nalo hapa, sijui linaniambia nini, linanikera tokea muda. Wewe hivi huwezi kusubiria watu wakaongea na simu? Au utani wenu kwenye hadi kwenye simu?
Mtani.
Yaani umenikera.
Najua.
Najua na unajua nini sasa?
Yaani hapo umekaa unaongea na simu kama hujui kilichotokea. Eh? Wewe na mshirika wako Orlando.
Na mshirika wangu Bailando. Yaani nyinyi mnakalia majungu, mnakalia hamna chochote mlichocheza jana, alafu mimi nakaa nawasikiliza nyewe. Kigoli chenyewe cha penalty, alafu kigoli chenyewe kwa mbinde. Alafu nyewe mkiwa mnacheza VAR sijui HR sijui RV havifanyi kazi kwa sababu gani? Huo sio mchezo.
Ndiyo, sio mchezo, lakini ni mpira, ule ni mpira wa miguu. Eh? Pira biliani, pira sambusa za nyama kama alivyo mnyama. Yaani pale tunaenda tu pass pass. Hapa tunachukua kwa nani hapa kipo ule Manula anakwenda hali wawa wawa akamchukua pale anaenda. Yaani ikitoka hapo inaenda kwa Kagere. Kagere anapiga kisigino kwa Mohamed Hussein Simba Junior. Mzee kuenda wewe anakwenda na Peter Banda mzee kutia macross katika sehemu yake. Yaani Orlando anatafuta kwa tochi.
Kwa tochi? Eti wanasaka mpira kwa tochi ya Orlando. Wakati nyinyi hizo tochi ndio mlikuwa mnazitumia kwa ajili ya kumulikia kipa wa watu ile asilake mipira. Hata ile penalty yenyewe ya mchongo ile.
Inatia mchongo.
Kwa naongea nini?
Wewe unamjua Shomari Kapombe, show me the way. Kapiga mpira Masaki, kipa karukia Tandale.
Huo ni uchawi huo. Yaani mtu apige Masaki arukie Tandale, hamna kitu kama hicho. Kipenalti chenyewe mmepewa ni cha mchongo, yaani hata kieleweki. ARV yenyewe mliizima. Yaani yenyewe kipri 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 kipri. Hiyo ina mwisho. Subiri muende South. Si mlizima ARV yenu?
Nakwambia subiri, mtaenda kuona huko. Kule itawashwa na itakuwa ni square zaidi ya hii hapa mlioizima.
Ah, rudia tena. Nini? ARV. Sikiliza utopole, nikufundishe nikupe elimu. Sio ARV, ile ni VAR. Maana yake Video Assistance Referee.
Au sijidai una English medium kubwa sana kichwani wewe. Hauna lolote. Nakwambiaje, subiri hiyo tarehe 30. Tunakuja na kitu kinaitwa mayele. Yaani mtakula magoli na ana hasira na nyie. Yaani hadi wenyewe mtakuwa mnafanya hivi. Hapa patachubuka. Subiri tarehe ngapi? 30. Soma hapa.
Yaani nyie kufunga labda mtafunga Ramadhani, lakini sio kutufunga sisi. Yaani mkitaka mtufunge, huyu jamaa asiwepo, Msenegal. Hivi mnajua Senegal au mnasikia? Eh? Yenyewe yule Msenegal yule mzee wa vibaskeli labda asiwepo. Utashangaa mshapigwa na mtu ule yule Msenegal.
Yaani ongea vyote.
Na kweli nishaongea.
Lakini tarehe 30 mtaijua. Yaani mimi mpaka na ubaili wangu wote nimenunua t-shirt ya Yanga.
Wewe umenunua t-shirt, lakini mimi yani tuseme nimenunua timu. Kipindi cha kwanza mshapigwa. Ahadi hiyo.
Ahadi eh? Ah, sawa.
Ina maana unioni au?
Hey. Umeanza lini kunifuata huku?
Nimeyasikia mnayoongelea ndio maana nikaja hapa. Hivi wewe kule nyumbani mbona hujaacha kitu chochote, lakini nakusikia kabisa unaongea kwa nguvu. Nimenunua jezi, sijui nimenunua nini. Kule nyumbani huna ulichoacha. Hiyo hela ulonunulia jezi ungenunua mafuta, mchele, sijui nini. Kila siku tunaanza kuhangaishana. Tunaomba hela ya unga, hela ya mchele. Mbona unakuwa hivyo wewe mwanaume? Kila siku tunaongea tu na wewe. Hivyo sio vitu vya msingi hivyo.
Unajua umuhimu wa hii timu? Hii timu ni muhimu zaidi hata hela ya kuachwa huko nyumbani. Nimenunua hii jezi kwa ajili ya tarehe 30. Wewe huwezi kuelewa. Wewe unajua mpira au unajua tu rede?
Ila kula.
Sasa nasemaje, usinipande kichwani. Tena ukinitibua hata ile nyumba yenyewe tunayoishi ile pale nitawapa Yanga na itakuwa ni tawi. Kwa hiyo utaenda kutafuta maisha mengine. Kwanza wewe nilishakuandikia talaka. Nadhani unaikumbushia ile talaka. Nilikuwa nimeshaisamea lakini nimeshaanza kuikumbuka. Nitaiandika mara ya pili na nitaikoleza na wino. Naomba uondoke.
Aya, kimeumana.
Ndio hivyo, ondoka. Haka hapo naanza kubishana bishana hapo ujinga hapo. Hela ya kula, hela ya kula.
Kimeumana. Haya, mtani tuendelee na mambo yetu sasa ya leo. Yaani sasa hivi mtani unatakiwa utembee na dawa za maumivu. Nyinyi wenyewe mshazoea miskani tu. Eti sijui mnatembea huku Mwanza, mpo Arusha, mpo Dodoma. Yaani sisi na mafly yetu juu kule angani midege tu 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 tu. Utashangaa tupo Kongo, tupo South Africa, tupo Nigeria. He he. Nchi zingine.
Funga mdomo wewe, kwanza hata sibishani na watoto. Mtu mwenyewe hata hujui bei ya karoti na kaa nabishana na wewe. Familia hujui inaendaje. Mtu mwenyewe unasubiria kuogeshwa, afu nakaa nabishana na wewe.
Najua kwamba sijui bei ya karoti, lakini najua bei ya tiketi za ndege. Tunapaa angani.
Tunazoeana eh? Tuna.